Bado dirisha la usajili liko wazi na kuna baadhi ya vilabu pengine havijamaliza usajili, aidha wachezaji wa ndani au wa nje. Lakini kwa upande wa Young Africans watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na mrithi au mtu akuja kuvaa kiatu au jezi nambari 9 ya Fiston Kalala Mayele. Lakini jana tulishuhudia Gael Bigirimana, nyota ambaye tulisikia taarifa zake akiwa ametinga jezi nambari ya Fiston Mayele. Hatukupata taarifa rasmi kutoka kwa uongozi au peji za Young Africans za kumwaga Fiston Mayele au za kurejea kwa kiungo huyo, mchezaji huyo wa Young Africans Gael Bigirimana. Lakini leo kumekuwa na taarifa kutoka katika peji ya mzee wa upupu kuhusiana na Hafiz Konkoni kwamba ni mwananchi. Amejuaje kwamba ni mwananchi? Ni mchezaji wa aina gani? Na je, huenda akatua katika viunga vya Jangwani, kwa sababu alishawahi kuposti kabla ya siku ya leo na leo tena ameirudia, kwa maana kwamba huenda akawa ni mwananchi. Vipi kuhusiana na yule ambaye alitajwa kuwa mrithi wa Mayele, anaitwa Mahop, imekuwaje? Tunasikia dili limeota mbawa. Mzee wa upupu, unamwaga upupu tu wewe.
No. Ya, dirisha ndo hili. Ya, watu wanapenda kujikuna.
Watu wanapenda
Wanapenda kujikuna, kwa hiyo acha tuendelee kumwaga upupu.
kumwaga upupu.
Yeah. Bado kama
Siku kadhaa hivi
hivi wakiwa wengi tunaita nini?
wakiwa wakina nani?
Wengi. Nafikiria si tunaitwa upupu. Sajili zikiwa nyingi naitwa nini? Mapupu. Oh?
Maupupu.
Okay. Yanga ulikuwa unagusia hapo nakusikia.
Nagusia Yanga na pengo lile ambalo litaachwa, hatujajua kama liko wazi au haliko wazi, hawajawekwa rasmi,
Pengo la Fiston Kalala Mayele.
na ambalo halijawekwa wazi kwamba linang'oka au bado linasalia kuwa jino.
Yeah, so far inaonekana Fiston Kalala Mayele kwa vyanzo ambavyo ni rasmi yuko Misri.
Ala, hayupo Tanzania kumbe.
Tanzania ipo Misri, na labda ni swala la muda tu kabla hajatangazwa kwenye kikosi cha Pyramids, timu ambayo ilishika nafasi ya pili pale Misri na itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa. Ni wanasema the most open secret. Yani ni siri ambayo iko wazi. Kwa hiyo hata ukiangalia utambulisho waliofanya siku ya wananchi, Mayele ya kutambulishwa pamoja na wenzake watatu Dumbia, Bangala pamoja na Juma Shaban, na kwa kiasi kikubwa nafasi zao ukiacha Mayele zilikuwa tayari zimetambulishwa watu. Gift Freddy, Jonas Gerard Mkude alitambulishwa na Yao Yao. Yes. So kwa Fiston Kalala Mayele ndio ilibakia kwamba anatua nani. Of course alikuwa anahusishwa Emmanuel Mahop, lakini ikaja taarifa hapa kwamba swala sijui la signing fee na mambo mengine ya mshahara kidogo amekuwa ni kikwazo. Lakini mwanzoni kabisa nakumbuka nilimposti Hafidh Konkoni Wonta tarehe 2 ya mwezi huu Julai. Leo ni tarehe 29, 27, nimemposti tena Hafidh, na inaonekana safari hii atakuwa kweli ni mwananchi kwa vyanzo ambavyo nimepata.
Iko serious.
Jambo liko serious. Huyu ni mchezaji ambaye anatokea Bechem, timu ambayo alitoka Augustine Okra, Bechem United ya pale Ghana, na ni mshambuliaji ambaye hivi siku za karibuni pia aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana kwenye mchezo wake rafiki ule dhidi ya Madagascar. Wana mrate high, ni mchezaji ambaye wanampa sifa kubwa sana. Hata kocha wa timu ya taifa ya Ghana anaona ni moja kati ya wachezaji ambao watakuja kumsaidia kwenye safu ya ushambuliaji. Kwanza umri ni mdogo, amezaliwa mwaka 1999, lakini height ni mrefu. Unajua ukiwa katika lile eneo afu ukiwa una urefu hivi wa futi 6 inchi 1, unaweza kuona wachezaji wachache sana kwenye ligi yetu wanafika urefu wa Hafiz Konkoni. 6.1, 6.2, hizo ni saa nyingine ni futi ambazo pia unazikuta kwenye mpira wa kikapu huko NBA. Wachezaji wetu wengi hapa nchi hii ambao wanacheza kwenye ligi yetu, kwa mfano Mayele. Mayele alikuwa anakaribia wanasema 6, lakini ilikuwa ni 5 na nukta fulani. Yeah, kwa hiyo unaona anakwenda kukupa kitu ambacho sio mastriker wengi ambacho anacho. Ni mzuri sana kwenye aerial balls. Hafiz Konkoni ni mzuri sana kwenye kupiga vichwa, lakini ni mzuri pia wa kuweza kuhold mpira, kwa sababu pamoja na kwamba anatakiwa kucheza kama namba 9, lakini pia sio yule striker ambaye anapenda sana kujificha ndani ya box. Anashuka chini kwa sababu ana Ana dribbling ability, anaweza kudribble na control miguu yote kushoto na kulia. Kwa hiyo anapenda pia kukokota mpira kutokea mbali kidogo. Lakini pia amekuwa na pasi nyingi za magoli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mtu ambaye anapenda kucheza na wenzake, sio tu kufunga, lakini amekuwa na pasi nyingi za magoli. Ninapokuja kwenye uimara wake, nadhani Hafiz iko imara sana kwenye heading ability, kwenye kupiga vichwa. Magoli yake mengi ukiyatazama amekuwa akifunga magoli ya vichwa, lakini ni mzuri pia kwenye tapping kutokana na urefu wa miguu yake. Kwa hiyo nategemea kama atatambulishwa magoli hayo nitayaona zaidi kwenye magoli ya vichwa. Na Yanga unaona ni kama vile walikuwa wanajua kwamba wanataka kufunga magoli ya aina hiyo, kwa sababu wamemsajili mchezaji ambaye pia anapiga sana cross yao yao, yule beki wa kulia, na kwa weakness hana kasi sana. Yes, na kutokana na urefu wake pia unaweza kuelewa. Sio mchezaji mwenye kasi sana kama alivyokuwa Mayele, hana kasi sana lakini ana ile anticipation. Unaposema anticipation tunasema anajua namna gani ya kunusa zile harufu kwamba hapa nikae hapa ni ikija ya kujiposition. So huyo ndo Hafiz Konkoni Wonta, mchezaji ambaye alikuwa anakipiga Bechem, na huenda kwa namna upupu ulivyonasa atatambulishwa na wananchi siku za hivi karibuni.
Takwimu za anakotoka Bencham,
Bechem amecheza michezo 85, amefunga magoli 26 hivi, kwa hiyo sio mbaya kwa sababu yes, kwa hiyo sio mbaya ukitazama.
michezo yote
Pia amekuwa na spells tofauti kwa sababu ashacheza mpaka Ulaya kwenye timu mbili tofauti kule barani Ulaya. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji ambaye pia ana exposure ya kucheza katika ligi ambazo pia zina ushindani. So sio mchezaji mbaya kama nilivyosema, mwaka 99 ina maana ana miaka mingapi? Hii 2023 ana miaka 24.
24.
Kwa hiyo unaona kwamba labda ndo anakaribia sasa kufika katika ile peak, kwa sababu kwa 24 mpaka 29 hapa ndo miaka ambayo watu wengi wanakuwa moto sana. Hayupo tena kwenye utoto huko, sio kinda, lakini sio veterani. Yupo katika age ambayo ni sahihi, na uki include na hizo abilities ambazo nimekuambia ambazo anazo kama mchezaji, urefu, miguu yote kushoto kulia, anapiga sana vichwa. Naamini kuna kitu tofauti ambacho labda Yanga wanaweza kwenda kukipata alichokuwa nacho Kennedy Musonda. Kwa hiyo ukicombine, kwa sababu Musonda ni mzuri sana pia kwenye miguu. Yes, kwa hiyo wakicombine na Hafiz Konkoni wanaweza kawa na ile dreaming striking force ambayo walikuwa nayo.
Kuna baadhi ya sifa za wachezaji wa Afrika Magharibi, si Ghana wanatokea, eh? Ni raia wa Ghana. Kuna sifa fulani hivi wanazo, pengine tukiziona zile sifa alizokuwa nazo, ukimzingatia James Akaminko ni mtu wa Ghana, Morrison pia namna ya uchezaji na talented walizokuwa nazo.
Ya, sasa hawa wachezaji uliowataja kutoka Ghana, of course umemwacha na Amoah hapo.
Oh, yes.
Amoah pia ni Mghana. Wapo wachezaji wengi kutoka Ghana walipita, kina Asante Kwasi, yule mzee wa kukera yule. Anyway, kila mchezaji anakuwa na nani yake. Of course kuna
Yuko Dodoma sasa hivi, mtu wa kukera.
yeah, kila mchezaji ana nani yake, ana sifa zake. Hafiz yeye ni unasema yale magiant striker, yani ni aina ya Michael Sarpong. Na yani ukitaka sasa kuna nini, ni wale mastriker wakubwa, lakini yeye kidogo ameonyesha unyumbulifu. Sarpong unajua alikuwa kama static sana, alikuwa mgumu kidogo hivyo, lakini yeye ukimwangalia Hafiz anakuonyesha na unyumbulifu kama nilivyokuambia. Sometimes ana drop deep kwenda kuchukua mipira, anakimbia nao ndani ya box, anatoa pasi. Kwa aina ya striker kama yeye, kwa msimu anatoa pasi mpaka 6 7, inakuonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. So kwangu mimi ni anacheza tofauti na akina Akaminko kwa sababu wao pia wanacheza eneo la kiungo, lakini kwenye upande wa ushambuliaji yeye pia amekuwa akijiweka tofauti, na ndio maana hata Wagana wenyewe, hata nikwambia kocha timu ya taifa wanamzungumzia tofauti kidogo, kwamba wanaona kupata nafasi kutoka kwenye timu ya taifa ya Ghana, I mean kwenye ligi ya Ghana ndani, afu unapata hata kuitwa tu inakuwa ni kitu kigumu. Sijui kilitokea nini, lakini hata Augustine Okrah alikuwa potential sana, ni alikuwa anaonyesha na uwezo mkubwa na aliwahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. So kwa Hafidh dunia ipo miguuni kwake.
Yaani ni yeye sasa apush kutoka hapa, kwa sababu ligi yetu tayari ishakuwa bora. Apush kutoka hapa ili aendelee kupata ile regular call up kwenye timu ya taifa, ama afeli yeye mwenyewe. Lakini kwa Tanzania kama kweli atatambulishwa, naamini itakuwa ni sehemu sahihi ya yeye kuweza kushowcase ile talent.
Tumeona kuna baadhi ya nyota walikuja huku kwenye ligi yetu wakiwa hawaitwi wala hawatambuliki kwenye timu zao za taifa. Mfano mzuri Pape Ousmane Sakho, lakini wamekuja wameperform, wameonyesha nafasi. Akutana na wale nyota ambao wamesajiliwa Young Africans, fighting spirit ya wachezaji, ukizingatia msimu uliopita, anaweza akawika na akawa hot.
Yeah, kwa sababu utaimbwa sana. Kilichomsaidia Mayele, yani utaimbwa sana, ligi inaonekana. Na kwa upande mwingine pia sasa hivi watu wengi wa mawakala wengi wanatoa macho hapa Tanzania kutokana na mchanganyiko wa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. So naamini ni sehemu sahihi sana, imekuwa ni kama vile stepping stone kwa watu wengine kwenda mbali zaidi, wengine wanafanya kama daraja ya, lakini pia hata na ligi yetu inaendelea pia kupata wachezaji ambao ni wakubwa, sio wale tu wa kuwawaza. Kuna raia wa Ivory Coast hapa, kuna Ghana, sijui Burundi, ukienda huko Rwanda, ukienda huko, yani nadhani bado sehemu moja tu. Sasa hivi mpaka Afrika Kusini wapo, ilikuwa haijawahi kutokea
Wapi hajafika?
kaskazini, ambao tunawaita Waarabu.
Kazini hajafika.
Siku timu yote hapa ikimshusha
Ya Mwarabu, wazungu tushashusha sana, wa Brazil wapo.
yani bado kaskazini, kwa sababu hadi wa Japani washaikuja hapa.
Wajapani, alikuwa Mjapani yule wa Mchina, Mjapani wa Geita. Wazungu tumeleta, kuna Brazil, Amerika Kusini, bado wa kaskazini.
Ndio Amerika Kusini. Bado kaskazini. Siku hapa anashuka mtu anaitwa sijui Mahmoud Bibi Janaid, anatoka Al Ahly. Hiyo itakuwa story kubwa sana.
Inakuwa story kubwa. Sasa namba 9 ameonekana nayo mwamba kule Avic. Upupu haujakupitia
Unaweza ukavaa tu kama kufanyia mazoezi.
kama kufanya mazoezi. Lakini taarifa zake zilielezwa kwamba si sehemu ya kikosi.
Ya, lakini inawezekana Gael Bigirimana ikawa dili lake kama lile la Lazarus Kambole. Kambole unakumbuka alitolewa kwa mkopo kwenda Wakiso, sijui ikatoka toka hapa, mara mwisho siku akarudi Zambia. Kwa hiyo labda Gael naye walifanya hivyo kidogo, amerudi amalizie mkataba wake, lakini kwa plans kama plans sidhani kama wana plan naye. Na hiyo jezi namba 9 mimi haijanishtua kwa sababu hakuna sehemu yote ambayo imeandikwa officially jezi za wachezaji wa Yanga za msimu ujao ni namba ngapi. Inawezekana hata Kennedy Musonda akabadilisha, ambayo alimezoleka kivaa 25 kwa sikosei. Kwa hiyo watoto wanaweza tu wakabadilisha, labda Walidi au Kenani huyu anaitwa Shaizo siku hizi kumuita Walidi Clement Mzize naye akabadilisha hiyo jezi. So kuna namna ambavyo mpaka upate ile leseni namba ile ndio tutajua nani anavaa jezi namba ngapi. Kwenye siku ya wananchi of course walionekana wachezaji ambao washapata zile jezi na ambao wamecheza.
Yes.
Lakini hawa wengine ambao bado hawajatambulishwa, saa yote unaweza pia ukabadilisha jezi. Jezi sio kesi. Hata katikati ya msimu unaweza kusema mimi nataka kuchukua jezi namba 20. Ah, sawa. Jonas,
Kama ambavyo tumeona kwa Nkane amerudi kwenye namba 40 ambayo alikuwa akivaa Biashara na 16 anavaa Msheri.
jezi sio issue kubwa sana. Mambo
Ila watu tu wanashtuka kwa sababu mwenye jezi taarifa zake haziko official, japo umesema ni siri ambayo iko wazi.
ya siri ambayo iko wazi. Sakata la jezi lilitokea miaka hiyo huko Inter Milan, lakini sio hapa.
Okay, Inter Milan.
Inter Milan alivaa jezi namba 1 jumlisha 8 ikawa 9 Zamorano, kwa sababu alitaka jezi namba 9.
Ikaona ijumlishwe. Shukran sana mzee wa upupu.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na Musa Kawambo akitumwagia upupu kuhusiana na Hafiz Konkoni ambaye anatajwa kuwa mrithi wa Fiston Mayele na pengine tayari ameshawasili Tanzania au Dar es Salaam kwa ajili ya utambulisho. Tutasikia mengi sana kuhusiana na usajili, lakini tusubiri kuona anakwenda kuwa mbadala wa Fiston Mayele au mrithi wa Fiston Mayele ambaye inasemekana kwamba tayari yuko Misri kujiunga na timu yake Pyramid kule nchini Misri. Tunafahamu mengi sana yametokea kwenye usajili, lakini hivi sasa siku si nyingi dirisha linakwenda kufungwa la usajili. Naitwa Zaina Muhammad Jumakabira Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media.